Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba njia rahisi 6 za kudhibiti pesa zako ili zisiishe maisha yako yote. Leo umekuwa ni mtu ambaye bado una changamoto ya kumiliki pesa nyingi. Kila wakati ukiona pesa inaisha, ndani ya muda mfupi unaisha. Unaanza kujiuliza, hivi ni chuma ulete au ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu cha siri ambacho huwa kinamaliza pesa zangu? Sasa leo nataka nikupe mbinu 6 za kudhibiti pesa yako isipotee hovyo na isiishe maisha yako yote. Uwe ni mtu tajiri wa kudumu ambaye sio leo umepanda kesho umeshuka. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ukifanye ni mara kwa mara tenga pesa kwa ajili ya kuweka akiba. Ukiwa ni mtu ambaye haijalishi unafanya kazi ndogo kiasi gani, haijalishi unapata mshahara mdogo kiasi gani, lakini ukiwa ni mtu mwenye tabia ya kutenga pesa kabla ya kutumia pesa yako na kuweka kwa ajili ya akiba, basi utaikuwa na pesa maisha yako yote. Lakini kitu cha pili ni kudhibiti matumizi kwa ajili ya mikopo. Kudhibiti madeni. Usiwe ni mtu ambaye unataka kutumia kwa sababu ya kukopa. Unakopa kila kitu, una madeni kila mahali. Ukiwa ni mtu ambaye utaweza kutokuwa na mikopo ya ovyo na madeni ya ovyo, basi nakupa uhakika pesa yako haitatumika ovyo na utailinda, utaithibiti na utakuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini cha tatu, kitu ambacho nakupa uhakika ili udhibiti pesa yako, basi weka akiba kwa ajili ya manunuzi makubwa. Let's say unataka kununua kiwanja au unataka kujenga nyumba ya wapangaji au ya biashara au ya namna yoyote. Sasa anza kuweka akiba kwa ajili ya hicho kitu. Watu wengi hapa duniani wanakuja kufilisika kwa sababu walikuwa na biashara, na walipokuwa na biashara wakataka wajenge nyumba au wanunue kiwanja, basi wanakomba ile hela yote ya kwenye biashara, wanaenda kununua kiwanja, kujenga nyumba. Wanajikuta kule kwenye biashara wamefilisika na hawawezi wakaendelea na biashara. Kitu kinachokuja kuendelea sasa, biashara imeshafilisika, kiwanja wameshanunua, wanashindwa kujenga. Huwa wanakuwa ni watu wa kutia huruma na umaskini unazidi kuandama. Sasa wewe tengeneza mahesabu kwamba kabla ya kujenga nyumba au kununua kiwanja, kwanza weka akiba kwa ajili ya hicho kitu. Usije ukatumia pesa ya biashara kwa ajili ya hicho kitu, kwa sababu utajikuta mtaji umeshaondoka na kule ndo sehemu yako ya kupata pesa. Ukishaifunga riziki yako, ni nini kitaendelea? Utatia huruma na kufa maskini. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye kama unataka udhibiti pesa yako na usiishi maisha ya kutia huruma na uwe mtu tajiri mkubwa hapa duniani, ni hakikisha unanunua vitu kwa bei nzuri na thibiti matumizi yako. Ukiwa ni mtu ambaye kila unachoambiwa basi sawa chukua. Umefika sokoni unataka kununua nguo, wanakuambia shilingi 10,000, it's okay, chukua 10,000. Sasa unajifanya ni mtu mwenye pesa. Unapofika kununua kitu, omba kupunguziwa kwa udi na uvumba. Hata kama watu waseme wewe bana mbona unakera, kukera ndo system ya kutunza pesa. Ukiwa ni mtu mlaini sana kwa kila kitu, unatoatoa pesa, unatoatoa pesa bila kuanza kuuliza kwanza maduka wapi wanauza bei ya chini na kufuatilia, lakini pia kuomba kupunguziwa. Hata kama ni duka wanauza bei ya chini, omba kupunguziwa. Kadri wanavyokupunguzia ile pesa utaitumia kwenye mambo mengine, utaiweka kwenye kama akiba. Lakini pia thibiti matumizi yako. Usiwe ni mtu wa kutaka kutumia pesa kwenye kila kitu. Usipoweza kuzingatia matumizi yako utakufa maskini. Umeona kitu umekipenda, nanunua. Umeona hichi umekipenda, umenunua. Kumbuka vitu vinavyotamanisha hapa duniani vingi sana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye tamaa ya kutumia pesa kununua vitu vya ovyo, utakufa maskini. Anza kufocus na kuweka bajeti na kusema nitanunua hiki, hiki hapana, na usimamie msimamo wako, utatajirika sana. Lakini kitu cha tano ni lazima usijisajili kwenye bili zisizo za lazima za kila mwezi. Inawezekana unataka kuangalia movie, una application fulani unazifuatilia, au kuna phone network, kuna mitandao, kuna maprogram sana sana ya muziki ya nini. Unajikuta kila wakati unajisajili kwenye maprogram ya kulipa bili kila mwisho wa mwezi. Sasa ukiwa ni mtu wa kuwa na maprogram ya kulipa bili kila mwisho wa mwezi, unapoteza pesa nyingi, utakuja ufe maskini hadi ushangae. Anza kumanage, lipa bili za lazima, kama ni maji, umeme, full stop, au ni vitu vingine, lakini unashangaa unaingia kwenye bili ya hii, bili ya hii, bili ya hii. Utajikuta pesa, mshahara wote umeupata au biashara umetengeneza faida yote inaishia kwenye hayo mambo, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini cha sita na cha mwisho ni jiwekee bajeti binafsi.
Izingatie, usiisaliti, usiwe ni msaliti wa maisha yako. Penda kile kitu unachokifanya. Unapojiwekea ni moja, mbili, tatu, pitia mle mle, sio unapanga ratiba alafu unaikwepa unaanza kuisaliti. Ukiwa ni wa hivyo ambaye huzingatii ratiba, huzingatii bajeti yako, huangalii ni nini nimepanga na nikitimize, basi hutoweza kufanya jambo lolote. Anza kudhibiti kile kitu unachojipangia ili uwe ni mtu tajiri sana hapa duniani. Na kuomba usidharau haya mambo sita. Usipoyadharau, nakupa tiketi leo, ndani ya wiki 6, ndani ya wiki 3, ndani ya wiki 1, maisha yako yataanza kuwa ya thamani na njia ya maisha yako itafunguka na pesa itaanza kutengeneza mnyororo wa kuandama kila mahali na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Asante sana, see you on the next horizon. See you shining like a star. Thank you.